Najua wengine wako hapa ambao wameshakuwa Watanzania. Kwa hiyo swala la amani na utulivu ni swala kubwa sana katika maisha ya mtu yoyote. Lakini mmesikia kwenye kampeni za hivi karibuni, mnaambiwa yatatengenezwa majimbo, Tanzania itagawanywa. Ni chama fulani kina sera yake hiyo ya kuigawanya Tanzania katika majimbo ya utawala. Ukishatengeneza majimbo ya utawala katika nchi, huo ndio mwanzo wa mfarakano, kwa sababu kila jimbo litakuwa linajitegemea lenyewe. Likiwa masikini litakuwa masikini wa kutupwa. Nyerere alipokuwa akiomba uhuru wa taifa hili, angeligawa kwenye majimbo, tusingekuwa tuko hapa. Tanzania tuna makabila zaidi ya 121. Nyerere alituweka sisi wote wa Tanzania kama taifa moja. Na ndiyo maana Tanzania katika miaka yote tangu 61 hatujaingia mfarakano kati ya kabila na kabila, kati ya dini na dini, kati ya maeneo na maeneo. Sitaki nitoe mifano ya baadhi ya nchi ambazo ziliingia kwenye mtego wa majimbo na ukawa mfarakano katika maisha yote. Haya ni mambo wanayofundishwa huko wanakotoka, na lengo ni kuifanya nchi ivurugike. Nchi ikivurugika, watu watakuwa wanasomba kila kitu kilichomo humu. Ukipigana wewe mwanaume na mke wako ndani ya nyumba, hata watoto hawana raha. Hata sufuria ya ugali unaweza ukaikanyaga mguu. Nasema uongo? Na kwa wanaume wakorofi, hata kama umepika kuku linapigwa teke hilo kuku likiwa jikoni. Nasema uongo ndugu zangu? Na kwa mwanamke naye mkorofi, hata kutandika shuka anakataa, anazitupa chini kwenye kitanda. Nasema uongo akina mama? Tusikubali kuingizwa kwenye majaribio ya kutengenezewa majimbo.